Karibu, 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 karibu. Kukulumantitile, kukulumantitile, kukulumantitile. Binti karibu, karibu sana, karibu tuketi.
Tawile, Tawile babu, asante.
Ndiyo, ndiyo.
Tawile, mi nimekuja. Naona mambo yangu sasa hivi hata hayaendi, yaani yako taratibu sana. Naomba ufanye kitu basi, au nielezee inakuwaje, inachukua muda gani kupata mi matokeo? Maana mi nahangaika sana sasa hivi, maisha yangu yanazidi kuwa magumu zaidi ya nilivyokuwa nadhani. Naomba unisaidie tafadhali.
Ni halali mambo yasiende, ni halali mambo yasiende. Hata mgonjwa akitumia dawa anatumia leo, mara kesho asitumie, lazima ashauriwe kurudia dozi. Sasa kuwa makini usije ukarudia dozi, lakini kumbuka, nimekuepusha mambo mengi sana. Lile tukio alilokukuta mke wake angeweza kukupiga sana na kukuondosha pale ofisini. Usipokaa sawa hapo ofisini, unaenda kufukuzwa, unaenda kufukuzwa binti. Uzembe wako wa kutumia dawa utakugharimu sana, utakugharimu sana kushindwa kutimiza masharti. Utazilaumu dawa bure, mtatulaumu waganga bure, kumbe matatizo ni yenu, ubishi wenu, tamaa zenu.
Hapana Tawile, sitaki kabisa kitokee hicho kitu, sitaki kutoka kwenye ile ofisi. Ile ofisi ndo karata yangu ya mwisho. Naomba basi, mi nipo tayari kwa lolote. Hiyo dozi unayosema, niko tayari.
Niambie bwana kaka. Bwana kaka, Nshomile, sogea hapo niambie. Natumaini kwamba nilichokuagiza umefaulu kwa 100%. Bila shaka naiona sura yako ya furaha nini. Hebu nipe huo mzigo. Nipatie huo mzigo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Nina furaha na sura yangu ni ya furaha. Kwa kweli sina huzuni. Sijaumbiwa huzuni mimi. Ni habari njema. Mzigo tumepata, mzigo tumepata. Yaani kifupi nimefanikisha namba. Namba nimefanikiwa.
Aha, safi safi. Nitajie hizo namba, nitajie.
07. Ndio 07.
Wewe taja basi zote. Sasa mbona unaongea tu 0707, maana yake nini sasa?
Hizo hizo ni hizo hizo 07, lakini bado namba 8. Ametoa masharti kwamba atakuwa anatoa tarakimu moja moja, lakini kwa sababu leo nimemfurahisha, leo nilikuja hapa hadi tukakumbatiana, kwa sababu ile tukio tulokumbatiana hapa nyumbani, ametoa namba 2, yani tarakimu 2 07. Lakini kama tukiendelea kumfurahisha zaidi, yani akiwa anakuja hapa anakaa analala hata mara moja, atatoa namba zote, hata zote bosi. Bosi ni hivyo bosi.
Da, yani ushenzi kabisa, ndo nini sasa? Hebu kwenda bana huko. Sasa hapa nilichokuwa nakihitaji kishakamilika. Nyumba nishapata, na kigari kidogo kidogo, japo sio kizuri sana, kinahitaji marekebisho kwa sababu nimenunua used, sio mbaya, sio mbaya. Lakini hapa sasa naona sasa ninaharabita hali polisi. Kwa mujibu wa mshikaji alivyonijulisha, da jamaa wananisaka sana, wananisaka sana. Alafu pia hata Helena aliniambia kitu mapema. Lakini nataka nionyeshe kwamba mimi ni nani. Nataka niishi na nyie kwa target. Mkinisumbua sana nitapotea zangu, nitaenda zangu Kenya, walau hata wiki mbili tatu, mambo yakae sawa. Nachohitaji mimi na familia yangu, mimi na wana wangu tuwe salama. Lakini mimi na watu, mimi na watu, nina watu wengi sana nyuma, hamna wa kuniangusha mimi. Hili litakwisha. Mimi ndio professional I say. Lakini Ana hapaswi kujua kwamba mimi natafutwa au mimi na yeye kwa pamoja tunatafutwa. Inabidi aendelee kuwa huru hivyo hivyo na abaki gizani kabisa, kwa sababu kwanza Hii pesa nayotumia sio yake, pesa yake ilishagaisha siku nyingi. Hii pesa ni ya Helena, ni jasho la Helena ambaye nimepata za juujuu, yupo Segerea, yuko kwenye mahojiano makali sana na wanataka kujua edha anafahamu kuhusu mimi. Nilishalijua hilo, ndio maana nishatupa laini yangu na kila kitu ambacho kingeniunganisha naye tena. Sasa hapa muhimu ni kumficha Ana asijue chochote kuhusu mimi. Ni kumficha Ana, sio kitu kingine hapa. Yaani sasa sina namna, Ana hapaswi kujua mambo yangu kabisa hata kidogo. Abaki kujua tu nina pesa basi na maisha mazuri basi. Sasa hapa nachokiona kilichobakia ni kutafuta maficho salama. Najua pale hotelini tutakaa takribani wiki mbili hivi. Hakuna atakayeweza kutunasa, hamna. Ile hoteli ya kifahari sana. Hawana mambo ya Kiswahili ya kusema kwamba wafuate siri za huyu na huyu, na hawaruhusi kufanya inspection yoyote ile au kumdukua mtu bila kuwajulisha wao. Unajua wenzetu wameendelea sana kwa kweli, ndio maana wanafanya biashara nzuri. Unapotaka kumwingilia mteja wake, mpe taarifa, na mteja kawaida hakamatwi kibubububu, akamatwe kwa taarifa, sio kutu Swahilini mara mtu unashangaa amekuja migambo au ashakufunga shati nini, aibu, huna hata taarifa yako ya mtendaji wako wa kitongoji, yani ovyo ovyo tu. Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa sawa, wiki moja wiki mbili tutachomoka, tutaenda zetu mafichoni, tukija kurudi soli ishaisha, mambo yashabadilika, maisha yanaendelea.
Sijajua kwa nini moyo wangu unaniuma hivi. Nahisi kabisa Katunzi kuna kitu anajaribu kunificha. Na ninachojiuliza mimi ni kwa nini tunakuwa tunahamahama bila sababu yoyote ile. Unajua hata pale nilijikaza tu, mtoto wa kike lazima ujikaze. Yaani nilijikaza sana. Nataka kushindwa jamani. Inakuwaje? Kitu gani anachojaribu kunificha Katunzi wangu? Yaani hataki kabisa nijue. Na mimi nahofia nikimuuliza, naweza nikamkosesha raha. Anaweza akaanza kunifikiria kwamba simuamini na mimi sitaki hicho kitu kitokee. Maana Katunzi ndo namtegemea yeye, ndo mama yangu, ndo baba yangu, kwa hiyo hataki nimuuzi. Lakini kwa nini anifiche? Au kuna kitu kafanya? Lakini Katunzi anaweza kafanya nini? Mwanaume yule alivyo mstaarabu. Hamna, ni mawazo yangu tu. Ah, jamani. Basi bana, ila kuna kitu. Jamani, najuta, najuta kwa nini jamani niweza kumwamini Katunzi. Sijui ilikuwaje tu. Jamani, mimi nahisi Katunzi anatumia dawa, sio bure jamani. Hivi ilikuwaje nikampa zile hela zote jamani, milioni 22. Na bado nikamuongeza hela zote karibia milioni 4. Huku hata mimi hata hela tu sina. Hata mshahara wangu tu sijalipwa. Sasa hivi itakuwaje? Nyumbani wananitegemea mimi. Katunzi, kwani unifanyie hivi? Kwani hauna huruma wewe? Si ungeniuliza hata. Sio mimi jamani, sio mimi, ni Katunzi. Katunzi unatumia dawa wewe, sio bure. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Hata kama angekuwa ni mtoto mdogo lazima angesita. Kwani mimi hata siku sita jamani, na bado nikakuongezea. Najuta jamani, naombeni mnitoe, mamangu ananitegemea. Ona jamani, nilivyo sasa hivi kichwani wameninyoa nywele zangu, yaani nimekuwa babu sio babu, mzee sio mzee. Kweli Katunzi, kwa ajili yako mimi nimekuwa hivi. Katunzi, mimi mamangu ni mgonjwa, wadogo zangu wananitegemea mimi, ndo nawasomesha. Nini hiki Katunzi? Katunzi, Mungu akulani. Naomba nao ukamatwe haraka uletwe huku ili ulionje joto la jiwe Katunzi.